Uhuru Kenyatta ameikosoa idara ya mahakama kutokana na kile alichokitaja kuwa kuzuia marekebisho. Akirejelea matamshi ya Jaji Mkuu David Maraga kuwa uteuzi wa afisi ya kupokea malalamishi ya umma unafaa kufanywa na tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa mahakama badala ya rais jinsi inavyopendekezwa katika ripoti ya BBI. Rais alikariri kwamba shughuli za mahakama zinaweza tu kutathminiwa kwa usawa na asasi huru.
Pia wanajeshi wetu kutoka sehemu moja hadi.
Rais Uhuru Kenyatta alitumia sherehe za mwaka huu za sikukuu za Jamhuri kupigia debe mpango wa maridhiano wa BBI, huku akitoa wito kwa Wakenya kuunga mkono mpango huo, akisema unatoa fursa ya mabadiliko. Rais alisema ipo haja ya kurekebisha katiba ya mwaka 2010 ili kuiboresha ili itimize maazimio ya Wakenya.
Seize this moment of opportunity and hope. It is a time to embrace hope. In a triumph of hope over fear, in March,
Akijibu madai ya idara ya mahakama kuhusu madai ya mwingilio wa serikali kuu, rais alisema kuwa afisi huru ya kupokea malalamishi katika idara ya mahakama itasimamia shughuli za idara hiyo kwa niaba ya wananchi.
First Amendment proposes the setting up of an independent office of a judiciary ombudsman to oversight judicial action on behalf of the people of Kenya. And with this formula, the people win and the distance between the disadvantaged and the law is reduced.
Kwenye hotuba yake ya kustaafu hapo jana, Jaji Mkuu David Maraga alipendekeza kwamba maafisa wa afisi ya kupokea malalamishi ya umma wateuliwe na tume ya kuwaajiri wafanyakazi wa idara ya mahakama, wala sio rais jinsi inavyopendekezwa katika mswada wa BBI.
Result of the BBI proposal is a direct conflict and a duplication of roles between the Ombudsman and the Judicial Service Commission.
Rais alikariri kuwa ni sharti nchi hii iongozwe na azma ya marekebisho ya kwanza ya katiba ya mwaka 2010 inapojadili mapendekezo ya BBI. Alisema kuwa kuongezwa kwa nyadhifa za serikali kuu kutoka 2 hadi 5 kwa kuanzisha nyadhifa za waziri mkuu na manaibu wake wawili kutasuluhisha swala la ujumuishaji.
And yes, 5 positions at the apex of the executive means that some people will be left out. And that is why BBI proposes to introduce the position of leader of the official opposition that was successful under former constitutional dispensations.
Rais Kenyatta pia alisifu pendekezo la BBI la asilimia 50 kwa 50 ya wabunge wa kike na kiume katika seneti, akisema kuwa iwapo asilimia 50 ya wabunge maseneta watakuwa wanawake, mchango wao kwa mfumo wa ugatuzi utaimarika.
We cannot co-create the devolved system if it is just dominated by men. Devolution without women is like a seedless field where nothing grows. And that is why the First Amendment proposes a 50-50 sharing of Senate by men and women.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.